Kanuni 11 za kujiboresha. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kujiboresha kwenye mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. Kupitia mada yetu ya leo ya kanuni 11 za kujiboresha, utajifunza vitu mbalimbali ambavyo ni kanuni ambazo zitakusaidia uweze kujiboresha. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utaendelea kuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika hautajutia kutufuatilia, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Zifuatazo ni kanuni 11 za kujiboresha. Kama wewe ungependa kujiboresha, sikiliza kanuni hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utanishukuru tu baadaye. Kanuni ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kujiboresha, weka malengo ya kibinafsi. Hii ni kanuni ambayo itakusaidia kabisa kujiboresha. Weka malengo yako ya kibinafsi. Andika kile unachotaka kukifikia. Malengo hukufanya ujue pa kwenda na kukufanya uendelee mbele. Cha msingi kabisa, hii ni kanuni ya kwanza ambayo itakusaidia kujiboresha. Unapaswa kuweka malengo ya kibinafsi. Hakikisha ya kuwa una malengo yako ambayo yanakuongoza. Unapokuwa na malengo, malengo yatakufanya ujue pa kwenda, yatakupa ramani ya ujue kitu cha kufanya na kitu ambacho hautakiwi kukifanya. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu wanatamani kujiboresha, lakini hawana malengo. Ukimuuliza malengo mtu anakwambia hana malengo yoyote. Kwa hiyo, kama ungependa au unahitaji kujiboresha zaidi kwenye jambo lolote lile, hakikisha unaweka malengo juu ya jambo hilo. Kupitia kuweka malengo, hii itakufanya uendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo, hakikisha unaweka malengo ya kibinafsi ambayo malengo haya yatakuongoza. Kanuni ya pili ya kujiboresha, kuwa na subira. Hakikisha unakuwa na subira. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wengi hawana subira, hawana uvumilivu, wanatamani mafanikio ya haraka haraka. Ningependa kukwambia mafanikio ni mchakato unaohitaji uvumilivu. Hii ni kanuni ya pili ambayo itakusaidia kabisa kujiboresha, kuwa na subira. Mafanikio ni mchakato unaohitaji uvumilivu. Unapaswa kuwa na subira kwenye lile jambo ambalo unalifanya na ungetamani kulifanikisha. Unapaswa kuwa na subira, kuwa mvumilivu. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wengi wamefanya vitu na wakaishia njiani kwa sababu ya kukosa subira. Kwa hiyo, ili uweze kujiboresha vizuri, ni lazima uwe na subira kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Amini tu, kuna siku jambo hilo ambalo unalifanya litafanikiwa. Kwa hiyo, kuwa na subira, mafanikio ni mchakato unaohitaji uvumilivu. Kanuni ya tatu ambayo itakusaidia kujiboresha, jifunze kutokana na makosa. Usijali kuhusu kufanya makosa kwa sababu Makosa yatakufanya uwe na nguvu ya kutosha. Makosa hukufundisha mambo muhimu kwenye njia ya mafanikio. Hii ni kanuni ya tatu na ya muhimu kabisa. Jifunze kutokana na makosa. Tambua makosa hukufundisha mambo muhimu kwenye njia ya mafanikio. Usiogope kukosea. Unapokosea ndivyo unavyozidi kujifunza zaidi. Kanuni ya nne ambayo itakusaidia kabisa kujiboresha: furahia wakati peke yako. Jisikie vizuri kutumia wakati ukiwa peke yako. Hii itakufanya ujifunze mengi kuhusiana na wewe mwenyewe. Hakikisha unajitahidi kufurahia wakati peke yako. Pata muda wa utulivu ukiwa peke yako na ufurahie. Hii itakusaidia kujifunza zaidi kuhusiana na wewe. Njia ya tano ambayo ni kanuni hii itakusaidia kujiboresha: endelea kujifunza kupitia kusoma vitabu, kujifunza stadi mpya au vitu vipya. Siku zote usistaafu katika kujifunza. Hii ni kanuni ambayo itakufanya uendelee kujiboresha zaidi. Siku zote endelea kujifunza kupitia kusoma vitabu na nakala mbalimbali, lakini pia unaweza ukajifunza stadi mpya au vitu vipya ambavyo kupitia kujifunza au kusoma vitabu na nakala mbalimbali juu ya jambo ambalo unalifanya, hii itakufanya kuendelea kujiimarisha zaidi. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wengi wanatamani kuwa bora, lakini hawapendi kujifunza. Leo ningependa nikwambie, ili uwe bora, unapaswa uendelee kujifunza kupitia kusoma vitabu na nakala mbalimbali, lakini pia jifunze stadi mpya. Kanuni ya sita ambayo itakusaidia kujiboresha: kuwa na afya bora. Hii inahusisha kupata vyakula bora, yaani mlo kamili, pamoja na kufanya mazoezi, pia kupata muda wa kupumzika. Hii ni kanuni ya sita ambayo ni muhimu sana na itakusaidia katika kujiboresha, kuwa na afya bora. Hakikisha unapata mlo kamili pamoja na kufanya mazoezi, lakini pia unapata muda wa kupumzika wa kutosha. Hii ni kanuni ambayo itakusaidia kujiboresha. Kanuni ya saba ambayo itakusaidia kujiboresha: kuwa na marafiki wazuri, kuwa karibu na watu wanaokuhimiza na kukusaidia. Ili uendelee kuwa bora zaidi, unapaswa uwe na marafiki wazuri, yaani marafiki bora ambao watakuhimiza kuwa bora. Kwa hiyo unapaswa kujizungusha na marafiki wazuri. Kanuni ya nane ambayo itakusaidia kujiboresha: kuwa mtu wa shukrani. Furahia ulicho nacho. Kuwa mtu wa shukrani hukufanya uwe chanya. Siku zote jitahidi kuwa mtu wa shukrani. Mtu anapokufanyia jambo lolote, jitahidi uwe mtu wa shukrani na wala sio mtu wa kunung'unika. Kanuni ya tisa ambayo itakusaidia wewe kuwa bora zaidi: usijilinganishe na watu wengine. Zingatia maendeleo yako mwenyewe. Hii ni kanuni ya msingi kabisa ambayo itakusaidia kujiboresha. Hakikisha usijilinganishe na watu wengine. Zingatia maendeleo yako mwenyewe. Hakikisha usijilinganishe na watu wengine. Asilimia kubwa ya watu wanashindwa kujiboresha kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Leo ningependa kukwambia, zingatia maendeleo yako mwenyewe. Acha kujilinganisha na watu wengine. Kanuni ya 10 ambayo itakusaidia kujiboresha: zingatia wakati uliopo. Zingatia kile unachokifanya sasa hivi. Usifikirie zaidi kuhusiana kesho. Kwa hiyo, hii ni kanuni ya msingi ambayo itakusaidia kujiboresha. Unapaswa kuzingatia wakati uliopo. Zingatia unachokifanya sasa hivi, usifikirie zaidi kuhusiana na kesho. Unapaswa kutambua kile unachokifanya sasa hivi kina mchango mkubwa kwa kesho. Kwa hiyo hakikisha unautumia muda vizuri kwa kile unachokifanya muda huu. Kanuni ya 11 ambayo itakusaidia kujiboresha zaidi: jifunze, jitunze kwa kufanya mambo ambayo yanakufanya ujisikie vizuri, ambayo yanakufanya uridhike. Hakikisha unajitunza kwa kufanya mambo ambayo yanakufanya ujisikie vizuri. Hakikisha haufanyi mambo ambayo yanakufanya ujisikie vibaya. Hizi ndizo kanuni 11 za kujiboresha. Ni matumaini yangu umejifunza mambo mengi kupitia kanuni hizi 11 za kujiboresha. Unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii kwa watu mbalimbali.